Ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Nampigia simu leo hii ni mtoto wa kike ambaye alikuwa kwenye ndoa, unfortunately ikakataa.
Oh, alikuwa ameolewa eh? Okay.
Na yule jamaa ambaye pia ni comedian and content creator.
Comedian aitwa Rashid yule.
Yeah.
Tandika mkeka tulale, ama alikuwa akisemaje yule?
Tulia.
Okay.
E bwana, baada ya pale si comedian mtu wa kike anaitwa comedian. Wanaitwaje?
Mimi najua ni comedian tu nawe.
Sasa mtoto wa kiume comedian, wa kike comedian.
Wa kike uliza siri hapo.
Hey Siri,
Hmm?
what's the name of a female comedian?
Here's what I found.
How do you call a female comedian?
I found this on the web.
Egbe, changanyikia.
Be nauza hivi siri.
E, uza.
Unamwinyadze. Found to one umuzuzuwe waola u. Ehe. Wewe unaulizwa anaitwaje?
Comedian.
Unasema eti here is what I found.
Comedian.
You and who?
Comedian. Ah, Gadhona anajua zaidi. So, sasa hivi mwanangu ana episode zake ambaye anapika.
Ndio. Noma sana.
Anapika vizuri sana.
Noma sana.
Mtoto wa kike huyu. E bwana, she's one of those people ambaye hajaogopa kutumia jina alilopewa na mzazi katika skit zake za comedy.
Correct.
Nampigia simu is Eastleigh's finest, Somali's finest babe, Nasra comedian.
Wacha tumkalishe kwenye kiti cha hisi ya kusahau.
Hello.
Nasra, mambo vipi?
Yes. Poa sana, ni aje?
Mi niko fiti sana.
Niambie.
Simu zangu siku hizi pia umekataa kushika.
Sijakataa, uko aje?
Mi niko poa.
Niambie.
Mi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tutakupigia simu kutoka Radio 47.
Ehe.
Nasra, asalamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi wewe?
Nashukuru Mungu anasaidia mzima.
Niko salama.
Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Ehe.
Tumesema tukutafute Nasra, utuambie incident moja tu katika maisha yako ambayo huwezi kusahau kabisa.
Mimi sasa venye niko kwa shoot sahii jamani.
Ai, dakika moja tu jamani.
Aki sijui. Mngeniambia nijipange manze.
Tukikwambia ujipange utatupatia kitu umescript.
Niko kwa shoot.
Tunataka kitu original.
Hadi siku sitawahi sahau.
Yes.
Siku sitawahi sahau. Hey, aki kusema kweli sijui. Kuna siku mingi siwezi sahau lakini hazikuji kwa kichwa sahii.
Gani inakuja kwa kichwa?
Hebu fanya hivi Nasra. Hebu tingisha kichwa hivi hivi hivi.
Siku siwezi sahau.
Yes.
Ni siku, I think ni siku mtu alishaniambia ataninunulia gari na yeye mwenyewe hata hana mali ya kuishi jamani. Na sikuwa najua hiyo time.
Ehe.
Ehe.
Sasa time nilikuja kujua huyu msee manzi hata hana mali ya kuishi nilishangaa sana. Na mimi nilikuwa nimeamini hadi tumeenda naye kwa yard kuangalia magari.
Mkachagua.
Wacha, wacha.
Mkachagua.
Akaniambia chagua yenye unataka. Mimi naambia nataka BMW manze.
Ehe.
Ehe.
Akaniambia hiyo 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 ni mzuri, unataka gani, series gani? 1 2 3.
Ehe.
Ehe.
So mimi namwambia nataka 1, ananiambia hapana, 1 si mzuri, chukua 3.
We.
So later nikimkumbusha story ya nini, but anyway nilikuja kujua later hana hata mali ya kuishi.
Ehe.
So nilishangaa sana na wanaume hata.
We
Hapa Kanairo hapa.
Hii Kanairo ni kubaya huku.
ni comedian.
Hapana, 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 hapana.
Oh.
Comedian ningejua. Ni gaidi tu imevaa suti, unaweza fikiria anakwambia vitu za ukweli.
Eh.
Niko sure si Mjaluo huyo.
Hapana, wanaovaa suti si kila moja ni mdosi, wengine ni Wajaluo.
Hapana, ni hao wa forex.
Oh.
Nishamjua. Nishamjua Nasra.
Sio Sunny boy wewe.
Eh.
Ameingia 18 zetu mwenyewe.
Mwenyewe.
Eh bwana Nasra, thank you so much for talking to us.
Aya, thank you. Thank you, Billy.
We love you so much.
Aya, thank you so much, manze.
Mwah.
Ah.
Nafuatilia show yako sana. Aya, asante.
Mwah.
Mwah. Sawa. Wewe wacha wewe.
Oh, shaibusiwa na mtoto wa Kisonjo ama uko pale tu umetulia, Nyamasaria pale umetulia, customer anakuja, unasikia wivu wenye tunabusu hiyo, alafu uregeshi change vizuri, tunakuona mafiende mafiende.
Akuskus, akuskus, akuskus. Mambo ni fian.
Bwana kipata mali na hii
Njoo tukulipe. Si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.
mwambeni aje.